Ndo kama hivi kumechangamka, mambo yako lele lele, unaambiwa mambo ni moto. Mambo vipi shoga yangu?
Mambo poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Shabani.
Fatma. Wanakuita Feti?
Ndio hivyo hivyo.
Ah, ndo vile vile maana nasema eti Fatuma watu ambao wana hela. Feti ndo watu wenye hela.
Ah, ni kweli.
Shoga yangu hapo unajishughulisha na nini?
Mantilie.
Mama ntilie. Huko Uswahilini hamna kwa siku bei gani mtu kaja kununua chakula?
1500, 2000.
1500 na kwa nini na nini?
Mboga zote kama nyama, maharage, mboga majani.
Huku bwana naambiwa bajeti kwa siku bukujelo mtu anakula anashiba. Ya kweli hayo?
Awe sio kweli.
Wanasema Uswahilini.
Ais. Kwa sababu kuja utaila mchana, sio kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Ah, kwa hiyo bukujelo hapo tunapata nini na nini?
Unapata wali au ugali.
Kwa hiyo wanatudanganya, Suzibali anatudanganya. Maana anasema, "Oh, hiyo bukujelo ni kinua pilipili, sijui ni nini, ndimu chengesha nishapata."
Labda anapiga pasi ndefu.
Basi ndipo una maana gani?
Asa ukila asubuhi mpaka kesho au kila kesho.
Ah, ndo kwa asubuhi
Mpaka kesho. Au mpaka jioni.
huku watu wenu mnaishije huku Uswazi? Mnaishije?
Huku maisha magumu sasa.
Maisha magumu. Mimi mbona naambia Uswahilini mambo yako mepesi sana.
Wanakudanganya.
Kweli? Lakini mambo ni magumu.
Mambo magumu.
Usipojituma,
Usipojituma uli.
ukijituma unakula. Umeolewa shogangu?
Umeolewa.
Hongera.
Asante.
Ndoa inasemaje?
Ndio kama kawaida tu.
Pambe. Haya, niko na shoga yangu hapa anachambua tembele. Lazima tukuaje shoga yangu. Ehe. Udugu wangu mambo.
Poa.
Kwanza umependeza na jezi ya Simba.
Mwana Simba original.
Oh, Simba oe.
Oe.
Unajitahidi mwenyewe. Una mpango kwa matimu wala nini?
Sitaki.
Kwa Yanga hutaki kuisikia.
Sitaki hata kuisikia.
Wewe ni Simba.
Simba damu.
Na shemeji Simba.
Wote hadi watoto.
Mama, si balaa hiyo.
Ba.
Ili fungu la tembele kwanza yako mangapi?
Yako mara matatu.
Matatu. Moja bei gani?
500.
We.
Okay.
Limejaa hivi. 500 unajua jingi ile.
Hapana, sio jingi.
Ndio maana
Kwanza vitu vimepanda bei ovyo, yani tunashangaa sisi tufanyeje? Si tuache hizi kazi.
kwa ili tembele wanakula watu wangapi? Maana mafungu matatu bukujelo tayari.
Wanakula watu karibia 50.
50. Mafungu tatu. Mama mnagawaje?
Kijiko kimoja kimoja, alafu wengine wanakosa.
Mama vya mama ntilia au vya nyumbani?
Ya mantilie.
Huku maisha yapoje kwanza Uswazi?
Maisha magumu balaa kabisa.
Kweli. Kimekuta kitu gani mpaka unasema maisha magumu?
Nani mchele wenyewe 3000 kwa 2800 na 500. Si tutauzeje tupate hiyo hela yetu tunayoitaka?
Changamoto.
Changamoto kabisa.
Kwa siku watoto
Nyama imepanda bei, yani kila kitu, nyanya moja 300 200. Si tunafanyeje?
hapo sasa.
Ndio hapa afu tuna watoto wanasoma nini, tunaishije?
Mambo yanakuwa mengi. Kila 4000.
Wali 1500 alafu kwa 2000. Kwa hiyo watu wengi wanakula 1500.
Awali cha 2000.
Awali hawana uwezo wa 2000.
Kwa cha 2000 kinakuwa na nini?
Kinakuwa nyama hiyo hiyo, lakini kinakuwa kingi kidogo.
Ah, kinakuwa kingi. Hiyo watu ndo wanakimbia cha bukujero.
Wanakimbia cha bukujelo, uwezo hawana. Mtu ana 2000 anakula chakula cha bukujelo na maji yake basi.
Uswa. Imeisha hiyo.
Imeisha.
La sivyo kupiga pasi ndefu. Shoga yangu huku mtaani maugomvi ugomvi nini?
Maugomvi kama kawaida.
Yapo.
Yapo sasa atakoseje uswahilini?
Hapo anagombania bwana. Ndio ugomvi mwingi wa Kiswahilini. Jamani.
Ndio hivyo.
Shoga yangu sasa hapa ndo mfano Mama Samia anakusikiliza sasa hivi. Unatamani akusaidie kitu gani?
Yaani Mama Samia mimi naomba ni cha kwanza kabisa.
Angalia kamera.
Kule. Sasa mbona muda wote nilikuwa naangalia huko?
Vyo vyote Mama Samia sana kuona sasa hivi.
Yaani cha kwanza vitu vishuke. Hiyo michele, yaani vitu kwa ujumla, hizo nyanya vishuke. Cha pili tusaidie sisi wa halala hoi, hata majiko ya gesi tusaidie. Kwa kweli.
Mama mitano tena.
Miaka 5 kama kawaida atakoseje sasa?
Tunamuongeza. Shoga yangu umetisha sana.
Kwa kweli mimi nampenda.
Asante.
Ya.
Tusubiri tembele letu.
Kwa kweli.
Kwa ugali tembele shilingi ngapi?
Bukujelo.
Lazima ni ile leo.
Na maharage na dagaa.
Dagaa mchele.
Dagaa wa Mwanza.
Shoga yangu shukrani.
Haya, karibuni.
Asante. Haya jamani, Uswahilini uko kama kawaida, unaambiwa bukujero Unakula wali na maharage, lakini watu wananunua chakula cha bukujero wanakimbia cha 2000. Tunapataje faida sasa hapo eh? Shoga yangu hapa anachambua zake tembele na vitu ambavyo vimepanda bei. Kwa mimi binafsi leo nitakula tu ugali tembele. Bukujero jamani. Ugali tembele, vidagaa vya Mwanza na maharage. Tuendelee kwa saka saka huko wengine. Uswahilini huko ndo mambo kama hivi mnavyoyaona, mambo yako lele lele. Niko na mwanamke wa shoka, mwanamke mpambanaji, asubiri kupewa hela mwenyewe. Mama, heshima yako.
Aya, marahaba, nimeipokea.
Hongera sana kwanza, unajishughulisha na umri wako huu.
Nashukuru riziki itapatikana ngawi ndogo, lakini ndio hiyo Mwenyezi Mungu alikujalia.
Jalia. Kuna mabinti zako sasa hivi wamekaa tu nyumbani wanategemea kutumiwa hela na wavulana.
Sasa mimi maisha siwezi kuwafuata wao wasichana, mimi mtu mkubwa. Afa sasa isitoshe usitegemee la mtoto moja kwa moja, wewe na mtoto basi tena kila siku kwa mtoto haipendezi. Ndio maana nimeamua kujihangaisha, angalau shilingi 100 100, lakini inapatikana.
Unazipata.
Riziki Mwenyezi Mungu ananijalia kidogo.
Zinaonekana. Una biashara gani hapa?
Mimi hapa nauza sambusa tu dadangu.
Sambusa una muda gani hapa?
Hapa na mwaka kama 4 hivi.
We sambusa hizi hizi?
Hivi.
Na unakula na unashiba na watoto wanakwenda shule.
Nakula na shiba. Mtoto anaenda shule kama Aya, asante.
Hongera sana. Changamoto gani unapitia kwenye hii biashara yako ya sambusa?
Unapitia kwenye viazi, saa ingine viazi inakuwa bei, ndio unaweza kupata 20,000, 25,000, mara siku vimeshuka 15,000. Basi mafuta ukuta siku nyingine vinapanda, lita 5,000, hivyo hivyo unajua kunapanda na kushuka.
Panda na kushuka. Hujawahi kufanya ile biashara ya kwa mama, leo sambusa, kesho samaki, kesho sijui maandazi, sijui vinini nini?
Kwa toka nimeanza sambusa sijawahi kwa mama.
Ni hiyo hiyo moja.
Ni hii moja. Hii moja.
Kweli? Hongera jamani. Mimi nimependa sana hiki ambacho umekifanya, lakini pia natamani kujua huku Uswahilini kwa siku mtu anaweza akatumia bei ya kiasi gani, yani shilingi ngapi mpaka kushiba kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Inategemea na mwenyewe una matumizi utavyopeleka ndio utavyochukulia. Mwingine unaweza kununua dagaa lako kakaanga upate tembe lako ukala kwa 5,000. Mwingine anataka bajeti 10,000. Yaani kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Bajeti yako utavyoipeleka na ndio utavyokwenda hivyo hivyo.
Okay. Kwa sambusa ni jioni na asubuhi tu.
Jioni tu.
Kwa nini sasa hivi mfumo umebadilika na tulikuwa tunazoea kwamba sambusa tunapata asubuhi, lakini sasa hivi sambusa tunapata jioni? Imekuwaje?
Tegemea mwingine sasa mchana anaweza kala ubwabwa, jioni akala sambusa na chai akala, kana juisi au na soda. Ndio maana jioni watu wanawake wengi wanapika sasa hivi maandazi, chapati, si manini, vitumbua, kutegemea ule mlo wa kusema ati mchana nimekula ugali na usiku nile ugali. Anataka mchana ale ugali, saizi jioni akula mlo mwepesi mwepesi analala, siku zinakwenda.
Haya mamangu, kushukuru. Endelea na biashara yako.
Inshallah.
Haya. Tumemaliza. Tunaingia mtaa gani? Haya, kama kawaida yuko hapa shoga yangu. Habari zenu jamani? Habari kipenzi. Tuzungumze kidogo shoga yangu. Basi zungumza na Mama Samia. Kipenzi. Udogo wangu je, tuongee mawili matatu. Shosti, hii biashara umeanza lini?
Mimi kwa kweli siwezi.
Tuzungumze kidogo jamani. Unajua wanawake wachache wanajituma, wanapambana.
Shoga yangu kuongea mimi siwezi.
Kidogo tu.
Mpe huyo hapo dada huyo. Huyo hapo nyuma.
Mimi hapa. Tuzungumzie biashara kidogo.
Mimi siwezi kuongea.
Haya, Uswahilini ndo kama hivi. Shosti, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko 20.
Una miaka mingapi? Mbona umekuwa na confidence wengine wanakimbia?
Kawaida hofu.
Kawaida. Shoga yangu, umeweza kujishughulisha na nini hapa Uswahilini?
Kwa hapo sina biashara yoyote.
Lakini unasoma bado eh?
Hapana.
Upo.
Nipo.
Unatamani kufanya biashara gani?
Biashara natamani kufanya.
Ipi pambe shoga yangu, unaweza ukazali likatua hapa la milioni 9 ila hapo po, fanya biashara udugu wangu, usikae nyumbani.
Nitaangalia na mtaji nitakaopata, biashara yoyote nitafanya.
Haya, mfano umepata la milioni 9 hapo, unafanya biashara gani?
Itajulikana hapo hapo.
Tupate wazo. Unajua watu wanakutazama sasa hivi, sema yule binti nimempenda na confidence ya kujiamini, hem nimpe hela pa akafanye maisha. Biashara nguo.
Kuuza nguo za kike.
Msanii gani unampenda sana unatamani akikuona hapa akuchukue? Msanii gani ambaye unamkubali sana?
Msanii ambaye ninayemkubali mie. Jamani, mbona hatari?
Haya, asante kwa muda wako. Haya, njia ndo kama hivi. Haya ndugu zangu, Swahilini kama unavyokuona kuna baadhi ya mashosti zetu wametukimbia, ila biashara ndo kama hivi zinaendelea kama kawaida, biashara ya ndizi, biashara ya banana. Wewe tu Swahilini mambo yako hivi.